Uhali gani ndugu mtazamaji, ni matumaini yangu ukiwa mzima wa afya leo ikiwa ni Julai 12 siku ya Ijumamosi asubuhi, tutaangazia habari kubwa zopewa kipaumbele kwenye magazeti nchini Tanzania, kwa kuangazia kurasa za mbele na kurasa za nyuma za michezo na burudani. Leo tunaanza kuliangazia gazeti lako la Mwananchi lenye habari kubwa zopewa kipaumbele. Inaanza na habari inayosema Simanzi Kilwa mtiania afariki dunia. Hiyo ni habari kwenye gazeti la Mwananchi inasema Simanzi Kilwa mtiania afariki dunia. Lakini Ndulane alazwa Moi. Hiyo ni habari inapatikana kwenye gazeti lako la Mwananchi ukurasa wa mbele. Na kuna habari inasema Lissu azua balaa aibuka kivingine. Lissu azua balaa aibuka kivingine. Atinga kortini na ujumbe wa kuhamasisha amani na upendo. Atinga kortini na kuhamasisha akiwa na ujumbe wa kuhamasisha amani na upendo. Sababu mahakama kutupilia mbali maombi yake zatajwa. Hiyo ni habari pia inapatikana kwenye gazeti la Mwananchi kwenye kurasa wa mbele, inasema Lissu azua balaa aibuka kivingine. Lakini sababu za mfanyabiashara Moshi kujinyonga chooni. Sababu za mfanyabiashara Moshi kujinyonga chooni. Lakini IGP na AG wapewa siku 10 kesi ya waumini wa kanisa la Gwajima. IGP na AG wapewa siku 10 kesi waumini wa kanisa la Gwajima. Lakini Mateo Kares kiongozi G55 aliyeondoka na alama zake. Hiyo ni habari inapatikana kwenye gazeti la Mwananchi, huku kuna habari inayosema waziri mkuu wa zamani arejea kufanya kazi ya benki. Waziri mkuu wa zamani arejea kufanya kazi benki. Hiyo ni habari inapatikana kwenye gazeti la Mwananchi kwenye kurasa wa mbele. Lakini tukiangazia kwenye gazeti la Habari Leo kuna habari inayosema kambi ya matibabu Komoro yaingiza bilioni 2 Tanzania. Lakini watano watuhumiwa kumuua na kumzika mtumishi wa TASAF. Watano watuhumiwa kumuua na kumzika mtumishi wa TASAF. Lakini mahakama yatupa maombi 6 mapitio ya Lissu. Tanzania yapiga hatua vita dhidi ya rushwa. Hiyo ni habari inapatikana kwenye gazeti la Habari Leo, inasema Tanzania yapiga hatua vita dhidi ya rushwa. Lakini Simbachawene asema ripoti ya dunia zinatambua juhudi zake. Kabudi yataka ithibitiwe kulinda utu wa binadamu na wasifu foara za Rais Samia. Hiyo ni habari inapatikana kwenye gazeti la Habari Leo. Lakini bado kuna habari inayosema wasomi wanasiasa wafichua wengi kuvutiwa na ubunge. Wasomi wanasiasa wafichua wengi kuvutiwa na ubunge. Hiyo ni habari ukurasa wa 3 kwenye gazeti la Habari Leo. Lakini bado kuna habari inayosema sababu za tajwa ambao waomba ajira kwenye usaili. Sababu za tajwa waomba ajira kutemwa kwenye usaili. Hiyo ni habari kwenye gazeti lako la Habari Leo kwenye kurasa wa mbele. Pata nakala yako kwa habari kwa kina. Lakini kuna habari inayosema Dr. Mwinyi ahakikisha uchaguzi Zanzibar utakuwa huru na haki. Huyu ni Dr. Mwinyi ahakikisha uchaguzi Zanzibar kuwa huru na haki. Lakini bado kuna habari inasema vyanzo vyatajwa wimbi mahubiri potofu. Vyanzo vyatajwa wimbi mahubiri potofu. Viongozi wa dini wahadharisha, waitaka serikali kutokata tamaa. Hiyo ni habari inapatikana kwenye gazeti lako la Habari Leo ukurasa wa mbele. Lakini kuachana na gazeti lako la Habari Leo, tuangazie gazeti lako la Zanzibar Leo lenye linaandika Dr. Mwinyi apongeza ushirikiano Zanzibar na Canada. Dr. Mwinyi apongeza ushirikiano wa Zanzibar na Canada. Lakini neema za Mwenyezi Mungu zishukuriwe, huyo ni Hemedi asema. Na misheni ya uchaguzi SADC yatembelea Tanzania. Misheni ya uchaguzi SADC yatembelea Tanzania. Hiyo ni habari pia inapatikana kwenye gazeti la Zanzibar Leo. Lakini kimataifa, Trump awaomba marais wa Afrika kuwapokea wahamiaji. Trump awaomba marais wa Afrika kuwapokea wahamiaji. Hilo ni gazeti la Zanzibar Leo ukurasa wa mbele. Na tukiachana gazeti la Zanzibar Leo, tuangazie kwenye gazeti lako la Uhuru lenye habari kubwa inayosema TAKUKURU yatakiwa kubuni mbinu mpya. TAKUKURU yatakiwa kubuni mbinu mpya. Lakini wanawake wawili kortini kwa madai ya shambulio. Wanawake wawili kortini kwa madai ya shambulio. Rais Mwinyi ahimiza amani uchaguzi mkuu.
Lakini mtumishi wa TASAF auawa kikatili. Hiyo ni habari pia inapatikana kwenye gazeti la Uhuru, inasema mtumishi wa TASAF auawa kikatili. Lakini korti kuu yatupa maombi ya Lissu. Korti kuu yatupa maombi ya Lissu. Hiyo ni habari kwenye gazeti la Uhuru ukurasa wa mbele. Lakini bado kuna habari inayosema Rais Ruto ateua mwenyekiti IEBC. Rais Ruto ateua mwenyekiti IEBC. Hiyo ni habari pia inapatikana kwenye gazeti la Uhuru ukurasa wa ndani. Pata nakala yako kwa habari kwa kina. Na tuangazie gazeti lako la Taifa Tanzania Uzalendo Kwanza lenye linaandika mahakama kuu yatupa maombi ya Tundu Lissu. Mahakama kuu yatupa maombi ya Tundu Lissu. Lakini rushwa inavuruga misingi ya haki, usawa na utu wa binadamu. Huyo ni Profesa Kabudi asema rushwa inavuruga misingi ya haki, usawa na utu wa binadamu. Hilo ni gazeti lako la Taifa Tanzania kwenye kurasa wa mbele. Lakini tuangazie gazeti lako la Wamachinga sauti ya wanyonge linaandika wagonjwa 400 Komoro waingiza bilioni 3. Lakini maombi ya Lissu ya kwa kisiki mahakamani. Bashungwa aipa kibarua uhamiaji udhibiti wa wageni. Bashungwa aipa kibarua uhamiaji udhibiti wa wageni. Aitaka kuzidisha doria na kubaini wageni waovu kuelekea uchaguzi mkuu Oktoba mwaka huu. Lakini asisitiza umuhimu wa kuimarisha usalama mipaka ndani ya nchi kwa kipindi chote cha uchaguzi na hata baadaye. Lakini serikali yataja mbinu kumaliza rushwa uchaguzi mkuu. Serikali yataja mbinu kumaliza rushwa uchaguzi mkuu. Hiyo ni habari kwenye gazeti lako la Wamachinga ukurasa wa mbele. Lakini gazeti lako la Mwanahabari, gazeti bora kabisa, linaandika Tanzania yapiga hatua kutokomeza rushwa. Tanzania yapiga hatua kutokomeza rushwa. Na mapato ya utalii tiba Komoro yamefikia bilioni 2, Dr. Kisege asema. Lakini Dr. Mpango aipongeza NMB kuchagiza mafanikio kwa jamii. Na Bashungwa aagiza uhamiaji kudhibiti wageni wenye nia ovu. Huyo ni Innocent Bashungwa aagiza uhamiaji kudhibiti wageni wenye nia ovu. Na watu watano washikiliwa Taboa kwa tuhuma za mauaji. Hilo ni gazeti lako la Mwanahabari kwenye kurasa wa mbele. Pata nakala yako kwa habari kwa kina. Na tuangazie gazeti lako la Jamvi la Habari lenye linaandika Rais Dr. Samia ameleta mapinduzi makubwa Tabora. Rais Dr. Samia ameleta mapinduzi makubwa Tabora. Hiyo ni habari kwenye gazeti la Jamvi la Habari. Huku Pinda ataka haki mchakato wa wagombea. Waziri mkuu wa zamani Mizengo Pinda ataka haki mchakato wa wagombea. Habari inaendelea ukurasa wa 3 kwenye gazeti la Jamvi la Habari. Na tukiachana gazeti la Jamvi la Habari, tuangazie gazeti lako la Nipashe Mwanga wa Jamii kwa asubuhi ya leo, ukurasa wa mbele linaandika watano mbaroni tuhuma za mauaji ya mtumishi wa TASAF. Hiyo ni habari kwa ukurasa wa pili wa gazeti la Nipashe. Lakini bodi yataja hatua 5 kupambana na rushwa. Biteko asema Tanzania ina umeme mwingi. Lakini wananchi waanika sifa za wabunge wa watakao. Wananchi waanika sifa za wabunge wa watakao. Na Lissu akwa kisiki mahakama kuu. Lissu akwa kisiki mahakama kuu ni kuhusu mapitio mwenendo wa kesi ya madai kuchapisha taarifa za uongo. Lakini wanasayansi wabaini uwepo wa mbu wa dengue. Wanasayansi wabaini uwepo wa mbu wa homa ya dengue. Hiyo ni habari kwenye gazeti lako la Nipashe ukurasa wa mbele. Na tukiachana sasa na kurasa za mbele za magazeti mbalimbali nchini Tanzania, tuangazie sasa kwenye michezo na burudani. Asubuhi ya leo tunaangazia gazeti lako la Jamvi la Habari linaandika Yanga yazindua kampeni ya tofali la ubingwa, lakini beki mpya wa Singida Black Stars atoa ahadi kubwa. Na gazeti lako la Mwanahabari linaandika Ibenge Gamondi ni matumaini ya Kafu. Ibenge na Gamondi ni matumaini ya Kafu. Samatta anukia England, lakini Zesco yaingilia dili la Clatous Chota Chama. Na gazeti lako la Wamachinga linaandika Mkude akaribia kutua Namungo. Mkude akaribia kutua Namungo. Kaizer Chiefs ya mtaka Awa wa Simba. Lakini James Mwashinga alikimbia Pamba Jiji. James Mwashinga akimbia Pamba Jiji. Lakini Manula roho nyeupe kutua Azam. Mtibwa kumbakisha Rising Afidhi. Hiyo ni habari kwenye gazeti la Wamachinga.
Lakini gazeti lako la Taifa Tanzania linaandika wanachama Simba wampa siku 7 Mangungu na wenzake kujiuzulu. Wanachama Simba wampa Mangungu siku 7 kujiuzulu. Lakini kwenye soko la usajili hapa duniani kumechangamka. Mudathiri amua kubaki Yanga. Azam FC wana jambo lao pale Simba. Lakini Yanga yaja na kampeni ya tofali la ubingwa. Hiyo ni habari kwenye gazeti ya Taifa Tanzania ukurasa wa michezo. Na gazeti lako la Uhuru linaandika panga Simba la fyeka 14. Yanga yaja na tofali la ubingwa. Morocco ataja siri ya Taifa Stars. Msanii Odama ni kicheko. Hiyo ni habari kwenye gazeti lako la Uhuru ukurasa wa michezo. Lakini Zanzibar Leo linaandika Yanga yaja na tofali la ubingwa. Hiyo ndio habari kubwa kabisa kwenye gazeti lako la Zanzibar Leo. Na kamishna awatuliza wadau matumizi viwanja vya michezo. Gazeti la Habari Leo linaandika Shime aipa neno kafu, Morocco awaza makubwa chani, Kijili arejea Singida Black Stars. Hiyo ni habari kwenye gazeti lako la Habari Leo kwenye kurasa za michezo. Pata nakala yako kwa habari kwa kina. Gazeti lako la Mwanaspoti lenye linaandika sijulikana, Yanga Mfaransa kuna kitu, siri ya Maxi Simba yafichuka, ishu ya shilingi milioni 650 iko hivi, lakini mastaa Simba wampitisha Shabalala. Hiyo ni habari inapatikana kwenye gazeti lako la Mwanaspoti ukurasa wa michezo. Lakini gazeti lako la Nipashe Mwanga wa Jamii lenyewe kwenye kurasa wa michezo linaandika Simba Yanga zatunishiana misuli kwa kiungo wa Guinea. Simba Yanga yatunishiana misuli kwa kiungo wa Guinea. Na Morocco ataja sababu Stars kupiga kambi Misri. Morocco ataja sababu za Stars kupiga kambi Misri. Hiyo ni habari pia inapatikana kwenye gazeti la Nipashe kwenye kurasa za michezo. Lakini habari kubwa gazeti la Nipashe ni Simba Yanga za tunishiana misuli kwa kiungo wa Guinea. Hiyo ndio habari kubwa kabisa kwenye gazeti la Nipashe ukurasa wa michezo. Na gazeti lako la Nipashe natufungia usomaji wa magazeti kwa asubuhi ya leo. Pata nakala yako kwa habari kwa kina. Asante kwa usikilizaji mwema na kwaherini, asubuhi njema.